Yamepigwa pini. Yamepigwa pini kule, yamefukuzwa. Yamefukuzwa. Kwa sababu yule Madoo anakwenda sawa na zile balozi 18. Madoo alisema kwamba maiti zirudishwe, na wale wamesema maiti zirudishwe. Mnaenda, yani mmeona sasa ni mtaji ni kwenda Meta, ndio mmeona ni mtaji. Wamepigwa pini kule, wamefukuzwa, lakini hawaandiki waandishi wa habari. Maandishi ya habari yamekuwa manafiki manafiki tu. Ndio maana waandishi wa habari wa Kitanzania hata siku zile ya matatizo wao wanatangaza mamichezo, mamipira, manini, hayana thamani yoyote. Mnamuona Maulidi wa Kitenge saizi anajifanya kujirudisha rudisha kwa wananchi, na yeye anaweka habari za majenzi siku hizi, habari vile vya Ulaya na nini, anajirudisha rudisha kwa sababu nini? Yule mwenzake Millard Ayo kwishne Millard Ayo hayupo tena kwenye ulingo wa dunia. Kama Millard Ayo aliferi kuripoti mambo ya maafa, hana thamani tena, kwa sababu naye kishakuwa ni chawa wa kudumu zaidi ya Baba Levo. Sasa hivi Mkenya yule amechukua nafasi ya Millard Ayo, yule Mkenya. Yule Mkenya ameichukua. Yaani yule Mkenya saizi akianzisha blogi, kwisha habari Millard Ayo. Na amesema atavalia njuga za kwetu tu, za Kitanzania tu, amesema. Tumuungeni mkono. Tumuungeni mkono. Tuachaneni na mabumunda haya. Haya sijui Wasafi mani. Anaenda anaweka, anajifanya anacheka, alijui chochote. Mnakumbuka ile clip tulisema kwamba Ulaya wakati mwingine watu wanapewa hela bure bila kazi. Eti kaenda kuweka ile clip anaanza kucheka tulivyokuwa tunajadiliana hapa. Mnaokaa Ulaya, hebu tuambiane, mliokaa Ulaya tuambiane, watu hawapewi hela za bure? Wangapi wanapewa hela? Kwa sababu wameshajipanga. Sisi hela zote anazo Abduli, anazo Kikwete, anazo Liziwani, anazo Rostam, zote ameshikilia. Mmeona rekodi ya juzi imekuja hapa. Watu 145 wa Tanzania wameshikilia pesa za watu milioni 42. Ina maana ni kwamba wizi ni mkubwa. Wakina Dada Maria, wakina Mange Kimambi ndio wazalendo namba moja Tanzania. Hawa watasahaulika kabisa. Labda tutamkumbuka tu huyu Samuya kwa sababu ya kuua. Tutakuwa tunamweka. Tutamchongea mnara, tutamchongea. Hiyo lazima atachongewa mnara. Kwa sababu hata hizi kaburi za hawa watoto zitakuwepo, zitakuwa na thamani baadaye. Watu wazazi wataenda na NIDA, zitatengenezwa kaburi. Watu wataweka. Mbona huko Rwanda wametengeneza makaburi ya kimbari? Tutatengeneza. Tutakuwa tunaenda kuangalia mashujaa wetu tarehe 29 mwezi wa 10 2025 tunaenda na tunawaweka na wale walioitwa ICC wote tutawaweka. Mlilo hapa, nani Wambura, wote tunawaweka. Wanakuwa na tunajifunza. Watoto wetu watakuwa wanajifunza na hawa kina nani? Hawa ndio waliowaua hawa hapa. Hizi maiti zote ni tunawaambia watoto wetu miaka 2050 huko. Hizi maiti zote aliua huyu hapa na huyu na huyu. Hiyo ndio imeshakuwa hivyo, haitabadilika na haitabadilika. Iko generation itakuja itawathamini hawa watoto waliokufa. Sasa hivi tunaona takataka, tunawaita mamluki, wafata mkumbo, ndio tunavyowaita wafata mkumbo, sio wa Tanzania. Walipewa hela na Kenya, wametumiwa hela na Mange Kimambi na Maria Sarungi, ndio tunavyowatia majina mabovu mabovu. Alafu tunathamini Baba Levo, Mwijaku, sijui Doto Magari. Yaani hebu vuteni picha. Unaacha vijana kama hawa waliokuwa wanataka kuleta usawa katika nchi, unakwenda kuthamini watu wajinga wajinga. Tutokeni tarehe 9 tufute huu upumbavu ambao umeshajitokeza kwenye nchi yetu, ambao hauna maana. Haiwezekani watu wenye akili wote wanafukuzwa nchini, wanauliwa. Tunathamini watu ambao hawana thamani. Tutokeni na hizi ruti zote mmeshazisikia, hata kama leo wakitukatia umeme, maana imebaki siku 2-3, mmeshazisikia ruti. Watu wa Dar es Salaam wote mmeshasikia. Mkifika 1000 mnaanza kutembea, mkifika 1000 mnaanza kutembea.
Tunakutana wapi? Ikulu. Watu wa Mwanza, mkishatimia 1000 Kisesa, Mkuyuni, wapi huko, kwa sababu ndo natoka, ndo maana nazijua vizuri. Mkishakutana au aliposema Justice kwenye moli, tuna paralyze pale. Hii mikoa mitano tuifanyieni kazi. Mikoa mitano tuipige, tukiparalyze kwisha. Mbeya, Mwanza, Dar es Salaam, Dodoma, Arusha. Tufanyeni kazi ya ziada hii mikoa, na ndio tulioiheshimisha. Au waacheni hao Kigoma, hao yaacheni ama vijana ya Kigoma. Acha yaoze funza. Yaoze tu hiyo yale mawese basi. Nchi mkoa umetupwa kabisa miaka na miaka, yale ndio ilitakiwa yatoke mengi, yamebaki kuoza miguu tu na kutoka funza. Yanakula mawese tu, hakuna lolote. Kule ndio mnatakiwa, Mtwara ndio mnatakiwa mweke msimamo, mmesahauliwa. Kipindi cha Mwalimu mpaka tulikuwaga tunaimba sisi darasani, unaambiwa mlio wenye umri wa kukaribia na wa kwangu, Mtwara kule mpaka mwalimu aliwekaga ka kipindi, mkifika asubuhi mnakurupuliwa, tunaimba Mtwara iko wapi? Kusini mwa Tanzania. Waulize tuliosoma zamani. Asubuhi tu mkifika mwalimu anauliza Mtwara iko wapi? Kwa sababu ni mikoa iliyokuwa imesahaulika mpaka leo. Yale ndio inatakiwa yaandamane mengi, lakini yamekaa tu. Kigoma inatakiwa muandamane kwa sababu nyie mmesahaulika. Mnakula mawese tu, mmesahaulika. Tanga mmesahaulika, mpaka yule aliwaimbia Tanga kuna nini? Matreni yamebaki magofu, mmeshaimbiwa mpaka wimbo na wagosi, lakini yamekaa tu, yani yamekaa tu. Nilishawaambia ukombozi ukombolewi na watu wote. Sisi tunaweza tukatengeneza mamtu ya Tanga akafika anaanza kula vizuri tu, kama Yesu tu alivyofanya. Kama Yesu alivyopigiliwa pale msalabani kuwasaidia wengine wote wenye madhambi. Ndio kama hivyo. Hii mikoa mitano inaenda kuyasaidia mamtu ya Kigoma. Baba Levo anawatengenezea mameza ya maplastiki ya masandarusi. Yaani ni aibu. Eti Baba Levo ametoa meza za biashara. Masandarusi kayagonga gonga na mbao. Hata mimi ningeweza. Hata mimi nyewe watu wa Kigoma mngeniambia ningewatengenezea meza 50. Anawatengenezea mameza masandarusi alafu na nyewe mnakubali. Hakuna watu ambao mimi nitawadharau kama watu wa Kigoma, Mtwara, ile mikoa mliosahaulika. Mmebaki kwenda kuuza mawese tu. Sasa Kigoma mna nini? Uuze mawese, uuze mamikebuke, kwisha habari. Na saizi ndio mmekabidhiwa bodaboda, mnaona bodaboda ni kazi. Bodaboda sio kazi, vijana wa Kitanzania nisikilizeni kwa makini. Bodaboda sio kazi. Bodaboda kwa Mtanzania ni nusu kifo. Kaeni mtanikumbuka. Bodaboda kwa Mtanzania ni nusu kifo. Ni nusu kifo. Kwa sababu nini? Mnapewa pikipiki bila training. Mnapewa pikipiki bila training. Leo shuleni humu mngewekewa hata mtaala wa pikipiki. Kwa sababu ndio mkimaliza shule ni mapikipiki. Lakini shuleni mnaenda mnafundishwa mashairi. Karudi baba mmoja kavimba mapaja na nini na kutetemeka mwili, ukimaliza pikipiki unaenda kuanguka tu. Ukimaliza elimu gani? Wenyewe wanasoma hivyo. Wakina Liziwani walisoma wala nyewe mnamng'ang'ania karudi baba mmoja kavimba mapaja, mmekagala. Oh mama mitano tena. Kwa nini hawabadilishi? Wawawekee hata mtaala wa bodaboda. Na nyewe madada wawawekee mtaala wa cherehani. Wawawekee hata wa kutengeneza keki, wawawekee hata wa upambaji. At least umalize shule unajua kupamba, unamaliza la saba unajua kutengeneza keki, unamaliza la saba unashona cherehani, na wewe unajua pikipiki. Pikipiki hizi mnaendesha tu, hakuna anayejua pikipiki. Nyie wote msitudanganye, mnakufa kweli kweli. Nilishawaambia wote hapa. Hii bila kuwatoa hawa madarakani, nakwambia mtaendelea kufa. Bodaboda mtaiona kama ni ajira. Bodaboda sio ajira. Bodaboda mnapumbazwa tu. Bodaboda ni kwa Tanzania ni ya kuibia wake za watu, tunakufa. Hamna lolote. Tujitahidini, tujitahidini tutoke wengi kweli kweli. Dar es Salaam tutokeni wengi kweli kweli, na Mwanza, Dodoma tutoke wengi, Mbeya tutokeni wengi. Tumebaki siku tatu hizi, ni kuamshaamsha. Tutoke wengi, tutoke wengi kweli kweli jamani, tusiache kutoka. Tunadanganywa tu. Hizi sio ajira hizi tunazopewa, sio ajira. Mimi nawaambia sio ajira.
Wanawadanganya. Wangekuwa wana ajira wangetengeneza vitu vya ambavyo wanasema kwamba ajira endelevu, vitu endelevu. Kwa mfano tungetengenezewa mashamba ya kudumu ya msimu, mnapata kazi hata za msimu, mnajua una milioni zako 3 mpaka mwezi mwaka utakao kuja unafanya fanya biashara. Lakini mnaendesha mapikipiki tu, mnakufa tu, mnakufa, mnakamatwa na wake za watu, mnakufa tu, hamna kitu chochote. Alafu wenzenu wanakula mayai ya samaki. Mayai ya samaki yanaitwa si nani huyo samaki zeruzeru. Nyie mmekaa tu. Hela zimekuwa nyingi mpaka wanaamua kula mayai ya samaki. Wanaona mavyakula mengine hayafai. Hata maji yale ya Bakhresa wayataki. Wanakunywa maji ya Marekani yanaitwa Fiji. Alafu nyie mmejikalia tu mama mitano tena. Mnakunywa maji ya matope. Alafu mnakuja mnasifia sifia tu hapa. Nyie UVCCM utakuta vimtu hapa vya kimepewa kitenge tu kimeandikwa Mama Samia, linakuja kupiga kelele. Kitenge mpaka kinapauka. Nyie mbona mnakuwa mapumbavu sana? Kuna matanza bia eti acheni upuuzi hapo, mnaongea upuuzi. Yaani tumekaa kama sisi wauza mawese wa Kigoma. Nchi ina maalmasi, matanzanite, sijui nini, madhahabu mengi tu. Kila kitu, mlima mrefu kuliko yote. Alafu nyewe mmekaa mnasubiri kwenda kukopeshwa na watu wanauza nguruwe.
Sama Sama pole kidogo, Sama pole kidogo. One Love au nani moderator mpandishe huyo Malcolm afu endelea Sama kuongea. Mpandisheni Malcolm.
Anatumia jina gani? Malcolm anatumia jina gani? Ndio niko hapa namtafuta.
Hiyo Malcolm X, Malcolm X. Endelea ndugu yangu Sama, endelea.
Okay, ndo nawaambia watu tutoke tarehe 9 kwa sababu ya mambo mengi tunatakiwa twende tukayabadilishe. Tubadilishe mambo mengi. Kwanza tuwe na uhuru wa kuchagua wabunge tunaowataka. Tufanye na sisi mambo tunayoyataka, sio kwamba wote kila siku aweko mtu Kikwete tu Kikwete. Hebu angalieni saizi utawala uliopo, wote ni ndugu tu mle bungeni. Hivi kweli hata kama kweli wana akili wote ndio wachaguane wote. Kikwete ana familia mle, ana mke, ana mtoto, na yeye bado analindwa. Na tulishangaa kuna siku ilitokeaga ajali, tukasema kwamba hii ajali ni Kikwete, kumbe ni kaka yake. Tena yeye mwenyewe akajichanganya, huyo alikuwa kaka yake. Sasa tunajiuliza huyo kaka yake Kikwete ana nini mpaka alindwe na gari karibia 7? Ana wazifa gani serikalini? Na nyie hamkujiuliza siku zile ile kwamba Kikwete, baadaye akasema huyo alikuwa kaka yangu. Kaka yake ana wazifa gani mpaka alindwe na magari 7? Ina maana na yeye ana kauongozi. Haya, Mwinyi ana mtoto wakina Mwinyi karibu wote wamo. Haya, sasa hivi sasa Samuya, hey, wote mpaka mwanaye yule wanu ana ex wake na yeye kapewa cheo mkuu wa wilaya Nachingwea. Ex. Wakati kuna linyimbo linaimbaga ex tupa kule tupa kule, si mnaujua ule wimbo ex tupa tupa kule ex, si nani aliimbaga wimbo huu? Lakini ma ex wa CCM wanapewa cheo. Ex wa CCM ni mkuu wa wilaya. Alafu nyie mmekaa tu hapa, mmekaa tu. Saizi tukiongea hivi unakuja unatuua, wakati ni kweli wanatuua. Wanafika tu wanakuambia bana, wewe umeongea hivi unauliwa. Lakini kama ningekuwa ni uongo, si wanakaa kimya kama ni, lakini wanakuja wanakuua, wanakupiga tu bastora wanakuua. Sasa ni nchi gani? Sasa hivi niwape taarifa, Tanzania ni zaidi ya Colombia. Yaani Tanzania saizi Colombia ni cha mtoto. Tuliokuwa tunasoma si Pablo Escobar, sijui nini, ni cha mtoto. Nawaambieni, yaani ni cha mtoto Tanzania, yaani ni zaidi ya kina Pablo Escobar. Colombia ni cha mtoto. Tunaosema Colombia kila baada ya dakika 3 mtu katekwa. Baba Tanzania, hey, hey. Fungua simu yako tu asubuhi. Fungua asubuhi simu yako wewe, pekua hivi tu. Yaani ni lazima watatu wanne kwa siku. Colombia ni cha mtoto. Panama kwa kina Nicaragua kule nani Noriega cha mtoto.
Tulikuwa tunayasoma tu kwamba Panama kule kuna mtu ametengeneza machimbo yanatesea watu. Tanzania leo nasikia Kigamboni yako madude matatu ya kutesea watu, alafu tunasema kuna nchi ina amani, kuna watu wanateswa. Sinasikia kina Polepole bado wazima huko, wanasikia wanapigwa mashoti ya mapumbu eh? Sasa si zaidi ya Colombia hiyo, Colombia zaidi kwa ambao mnafuatilia. Kuna mtu alikosaga goli tu, nilikuwa naiongea hata jana, mchezaji tu wa Colombia alikosa penalty tu huko, kesho asubuhi tu watu wametembea naye washamuua. Ndio bongo inafikia hivyo, ndio bongo hiyo. Ameongea tu Faza Kitima, wakataka kumteka. Yaani ndio bongo imekuwa hivyo. Colombia kabisa, kina Noriega kina nani. Nchi ilikuwa nzuri kweli kweli. Tunakaa, mimi nakumbuka kuna kipindi Dar es Salaam pale tukikaa shule ya Uhuru, tunapiga siasa pale, tunamsema rais pale, tunapiga, tunagonga na watu wa serikalini wako pale, tunapiga soga, tunapiga kahawa, alafu jioni tukiagana, yani fresh kabisa bwana, okay bana, naomba sina nauli, unampa na nauli. Tulikuwa tunaishi peace, hakuna dini, kuna udini. Maana pale kwa kinapigwa pale shule ya Uhuru, kinapigwa kwanza dini pale, Yesu sio Mungu, mtume sio Mungu, si nini nini. Tukimaliza tunapiga siasa, tukimaliza tunawagana. Safi kabisa. Saizi wewe ongea tu kwamba hii nchi nayo mabarabara cheki hayo. Wana wewe, umeshapita na wewe. Kuna raha gani ya kuwa Mtanzania saizi? Nyie tuliopo hapa 2000 na kitu. Kuna raha gani ya kuwa Mtanzania? Tutoke tarehe 9 tuwarudishe watu wawe katika ile furaha ya zamani. Hawa vijana waliokufa wamelegezea kidogo. Wameregeza kidogo. Nyie angalieni saizi kuna kaueni fulani kwa mliopo saizi. Hawa vijana damu yao imemwagika, wameregeza ka kitu kidogo. Kwanza wametengeneza saizi serikali wanaongea kwa midomo ya adabu. Mmemuona leo Mlilo hajasema ile kauli zake, tutayaua. Leo kaja mpole, jamani tuilindeni hii tunu. Mbona zamani mlikuwaga mnakuja tu yaue, yapige. Nani saizi anaongea yapige? Nani? Nani anayekuja na kauli yapige? Wanatunga tunga tu uongo uongo tu, kama huyu mzungumzaji wa polisi wanamtengenezea mavitu ya uongo. Nimewawekea voice hapa, tulishawahi kuongea na mapolisi na barua zime na dada Maria mmemsikia hapa. Kwa hiyo hivi vitu vipo, ni hawa tu wanatutengenezea uoga. Ndio maana sasa hivi wanatengeneza uoga kwa wananchi ili wastoki. Wanaweka mandege huko polini, mavifaru, wanaweka taharuki. Tunasikia sasa hizi watalii wanakimbia kwa sababu yao ya ujinga wao. Sasa hizi watalii wote wamekimbia, Wazanzibari wote wamekimbia kwa sababu ya mavifaru vifaru tu ambao ni ujinga. Kwani mnashindwa vipi kutengeneza tu askari wakawalinda tu watu wa kuandamana kupunguza hii taharuki? Nani anaenda kupigana mpaka mnaweka vifaru njiani? Mnashindwa tu kujiorganize bana, hawa ni watu wetu na ni Watanzania. Hebu tujipangeni barabarani sisi kama askari, tuwalinde, tuone watakachokifanya, sababu sisi tuna silaha za moto, tuwalinde, tuone watakachokifanya. Hamna hata ugomvi utatokea. Lakini tunatengeneza taharuki, tumechangia wageni wote wameondoka. Walikuwa waache mapesa ya kigeni wote wamekimbia kwa sababu ya uzembe tu, kwamba mnaogopa kutoka madarakani. Wamekimbia. Nimeona leo maboti ya Zanzibar pale, Wazanzibari wote nao wanakimbia. Wote. Umeona wote wanakimbia wanarudi makwao.
Sama.
Sasa nchi gani
Sama.
mnawatengenezea watu taharuki? Eh?
Sama.
Ya, hao ni baadhi tu ya Watanzania wakitoa maoni yao kuhusiana na maandamano ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 9 mwezi wa Disemba, mwezi huu ambao tupo sasa hivi, ambapo Watanzania wanajiandaa kufanya maandamano ambayo wanasema kwamba itakuwa maandamano isiyowahi onekana pale nchini Tanzania, ambapo wameweza kutoa kauli na maoni ambayo wengi wameweza kuzingatia kwa makini yale ambao wanatarajia kufanya hiyo siku ya Jumatatu kama sijakosea, ambapo wameweza kuongelea mambo masuala nyeti kuhusiana na nchi yao, ambapo wanasema kwamba kuna dhulma ya utekaji nyara, wanataka katiba ibadilishwe, Wanataka yani ile freedom ya expression, yani mtu aweze kuwa anaweza zungumza yale ambayo katiba inamruhusu kufanya. Na hayo ni baadhi tu ya maoni ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip. Sijui una maoni gani kuhusiana na haya yote. Kama uko na maoni, naomba niachie kwenye comment section. Kama huja subscribe, na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell, ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia tu mchana mwema. Asante sana.